Wanafunzi 17 ngazi ya astashahada ya afya ya jamii kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Dodoma DECCA, wakiwa hawajui wapi pa kuelekea, wakitembea huku na kule kuona nani wa kuwasaidia. Wamefika katika ofisi za Azam TV Dodoma ili kuelezea kinachowasibu.
Inatakiwa tufanye mtihani utoke nje na wasimamizi watoke nje, lakini cha kushangaza mkurugenzi na uongozi wake walituambia kwamba tufanye mtihani ambao umeandaliwa na chuo cha DECCA na tutatumia namba za usajili ambazo ziko kwenye kitambulisho hichi. Hizi namba zinatambulika na chuo na si sehemu nyingine tofauti na chuoni. Kwa hiyo tukaomba kwa uongozi wetu wa shule akiwemo na mkurugenzi mwenyewe Mr. Gombo kwamba tunaomba huu mtihani usogezwe mbele, twende wizara husika tukafuatilia hili swala letu tuweze kupata uhakika wa namba za NACTE, then tuje tufanye mtihani, hata kama utasogezwa ni mwezi ujao, wiki ijayo, lakini usogezwe mbele. Tukaenda wizarani, tumeenda Wizara ya Afya, tukabahatika kuonana na mkurugenzi katika ofisi ya mafunzo. Alichotuambia mkurugenzi kwamba hii kozi imeshafutwa tangia 2019.
Jitihada hizo za kutaka kuujua mustakabali wao ukawafanya pia kukalia kutikavu.
Siku ya Alhamisi tulifukuzwa saa 12:30, ilikuwa jioni. Mpaka hapo mpaka sasa hivi watu hatuna pa kuishi. Tulivyokaa hivi, kuna wengine wenzetu ndo wamepanga, ndo wametuhifadhi mpaka sasa hivi hatuna, tunatangatanga tu mtaani.
Na mdogo wangu ambaye anasoma chuo cha DECCA hapo, nilikuwa naishi naye hapa. Kwa hiyo kipindi walipokuja kufukuzwa, labidi aje nao hapa. Nilikuwa naiomba serikali ili iweze kutusaidia waweze kupata haki yao, kwa sababu wamepambania kweli kwenye masomo yao.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kwa njia ya simu wamekiri kuanza kulifanyia kazi sakata hilo, ambapo hivi karibuni wataliweka bayana.
Walishakuja kwetu, tukaongea nao, tukawaambia mvute subira, tukaenda kuchunguza hiyo vitu kwenye hicho chuo. Timu ya uchunguzi iliyoteuliwa sasa haijatoa ripoti.
Uongozi wa chuo hicho umetoa ufafanuzi kupitia mawasiliano ya ujumbe kwa njia ya simu kwa kueleza kuwa kozi hiyo wanaiendesha kutokana na mahitaji yake kwa jamii. Hata hivyo, katika hili linaloendelea, wamesema wanasubiri mrejesho wa ripoti ya uchunguzi inayofanywa na NACTVET. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.